Kuna madocument najaza hapa. Nataka niangalie ni vile nitatengeneza maisha ya kesho bana. Yeah.
Ni mume wangu. Lakini mume wangu, kila siku jamani, wewe ni kazi tu, ni kazi tu.
Uh-huh.
Hata huwezi ukawa na muda kidogo na mke wako.
Unajua unasema
Huwezi ukawa na muda kidogo tu na mke wako.
si muda kidogo bibi yangu. Mimi nakuanga na wewe kila siku. Mimi na usiku nakuanga na wewe, mchana naikuanga na kazi. Sasa mimi sioni vile unasema mimi ninakuanga na muda kidogo na wewe.
Hamna mume wangu, kila siku wewe ni kazi. Ukirudi nyumbani wewe ni kazi tu, ni kazi tu. Masaa yako yote ni kazi jamani.
Kazi nao unajua inahitajika. Nataka tunapaswa tufanye kazi juu maisha yamesimamia kwa kazi. Usipofanya kazi huwezi ishi mke wangu. Sijui kama wewe elewi hiyo.
But mimi unanichukulia kama nani jamani? Kwa sababu mimi sijawahi kuona ukiwa na muda na mimi.
Usijali, mimi niko na muda na wewe, nakujali, wewe ni bibi yangu, nakupatia kila kitu. Umekosa nini bibi yangu?
Basi ndio hapa nyumbani mume wangu sijakosa chochote, lakini inatakiwa hata unakuwa na muda kidogo na mke wako jamani, na enjoy na wewe jamani.
Umekosa nini? Sasa wewe mimi sitakupatia muda kidogo, nitakupatia muda wote. Wewe juu ni wewe bibi yangu.
Basi hata mahitaji ya kinyumbani.
Hiyo nayo acha leo niko na shughuli ya kazi huko, lakini leo nitakuja mapema. Leo nitakuja mapema kabisa, nitakushughulikia, usijali, usikuwe na wasiwasi. Eh? Si ndio?
Kila siku tu ni mapema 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 jamani.
Leo nitakuja mapema aki. Leo nitakuja mapema. Leo nitajaribu nifunge kazi mapema nikuje tuzungumzie hiyo shida. Mimi najua ukiniambia ni vile tu unaweza kuwa uko na shida fulani, lakini leo nitakuja mapema tumalize bibi yangu.
Hamna mume wangu, enda basi una mke mwingine nje, kwa sababu si kawaida yako.
Hakuna mke mwingine.
Mbona ulivyonioa hukuwa hivyo?
Sasa mimi unaonaje wewe kazi hapa nje, mambo hapa ni lazima ufanye competition kubwa sana juu wa ile kazi wenye wanahitaji hiyo kazi ni wengi. Bibi yangu, umechoka?
Nimechoka jamani, kila siku ni kazi, kazi na wewe, wewe na kazi eh?
Usichoke. Usichoke.
Asubuhi ni kazi, unarudi saa 5, unajiwekelea tu kitandani. Kwani mimi unaniona kama mzigo hapa?
Unaona hapa kwa nyumba inahitaji mahitaji mingi sana. Unahitaji manguo, unahitaji mafuta, unatengenezewa nywele, kila kitu inatengenezwa.
Kwa hiyo mahitaji ni muhimu kwako. Kwa hiyo maisha ni muhimu kwako kushinda mimi mke wangu.
Lakini nisipokuwa na maisha unaweza nikubali mke wangu?
Nitakukubali mume wangu kwa sababu hata ulivyonioa mimi sikuangalia kazi yako. Mimi nilikupenda wewe, kumbuka nilikupenda wewe tu mume wangu.
Samahani leo. Samahani leo. Hata nilikuwa naona mume wangu ame message huko. Samahani leo, lakini leo nitakuja mapema tumalize hiyo shida. Mimi naona unaumia, lakini pole pole. Pole bibi yangu, usijali. Mimi nitakuja mapema leo, sawa?
Angalia kama hivyo unaondoka jamani.
Mapema. Leo nitakuja mapema, usijali. Si ndio? Nipatie time kidogo sasa niende nimalize shughuli huko. Sasa nitengeneze alafu nikuje mapema nikushughulikie, sawa? Sawa. Nimekuelewa. Sawa, pole.
Uende.
Sawa. Sasa mimi nakuomba msamaha, samahani. Leo itakuwa siku ya mwisho ya kukuumiza. Mimi kitu nimeamua ni kukufurahisha, si kukuumiza. Si ndio? Leo acha nimalize hiyo maneno, acha nikushughulikie.
Si shida kunidanganya mume wangu.
Sikukudanganya.
Nimechoka na uongo wako.
Sikukudanganya, sikukudanganya.
Mimi nimechoka na
Please, please. Please, sikukudanganya. Leo sitakudanganya tena.
unafikiri wewe unaweza ukarejesha mapenzi yangu kama ulivyokuwa mwanzo? Ha? Kunidanganya hivyo kila siku kila siku kila siku, wewe mambo yako ni kazi jamani.
Mimi nakupenda, unajua mke wangu. Sina muda mwingine.
Nimechoka.
Ni wewe tu, ni wewe tu, please.
Wewe niambie tu kama unitaki, niambie.
Mimi nakutaka na roho yangu.
Wewe ni mume wangu wa ndoa, eh?
Moyo yangu yote ni kwako. Please, mara moja basi.
Sitaki.
Nakuomba mara moja sawa.
Sasa acha nikimbie, ni haraka tu. Leo utaniona mapema. Leo sitakuchelewesha. Leo sitakuchelewesha. Chukua do. Shika mke wangu.
Hivi nikuulize mume wangu, pesa ndio iliyonioa?
Shika. Shika.
Pesa ndio iliyonioa?
Pesa.
Humu ndani pesa ndio iliyonioa?
Mke wangu, usijaribu kutupa pesa.
Pesa ndio iliyonioa?
Pesa kuna watu wengine wanatafuta wamekosa.
Mi pesa haijanioa hapa ndani. Wewe ndio ulionioa.
Please usikasirike sana.
Pesa itanitimizia haja yangu ya
Please, please, nakuomba tafadhali. Si nimekuomba sasa wewe hata hutaki kunisikiza mara moja tu. Mara moja tu.
wewe na bana, nimechoka, nimechoka, nimechoka na drama zako, nimechoka.
Usichoke. Sasa umefika mahali pazuri.
Wewe enda bana, wewe enda na shughuli zako.
Sawa sawa. Sawa. Na kam.
Nimechoka jamani na haya maisha. Choka kabisa na haya maisha hii nyumba. Drama za hii nyumba nimechoka, nimechoka. Chukua simu basi. Hello, hello Jennifer. Mambo. Unaongea na rafiki yako Sai. Safi, kwema. Naomba jamani uje hapo nyumbani kwangu na matatizo kidogo, mwenzangu uje unifariji kidogo. Sawa, kama upo jamani, naomba uniwaishe. Sasa. Jennifer, karibu.
Rafiki yangu, habari zako?
Hapana, acha nikuletee hiyo shati mume wangu.
Harakisha harakisha wewe rafiki yangu. Ni nini mbaya? Hapa tu nataka kukunywa haka. Harakisha harakisha. Maisha mzuri jameni. Pesa ziko hapa. Kinywaji.
Jennifer, hapa hata si kwema hata kidogo rafiki yangu.
Mna rafiki yangu, pesa ziko mingi, hapo kuna kinywaji jamani, maisha mazuri haya.
Hivi unafikiria pesa ni kila kitu kwenye ndoa?
Rafiki yangu jamani, maisha mazuri umeweka na mume wako.
Jennifer, pesa si kila kitu kwenye ndoa rafiki yangu, si kila kitu.
Pesa ziko. Nini shida yako jamani?
Acha nikwambie.
Nini shida?
Mwenzako hapa na machungu zaidi.
Machungu gani?
Mume wangu. Mume wangu ni poya kabisa.
Ni poa kabisa, umekuweka maisha mazuri, pesa ziko, shopping najua uko nayo, maisha mazuri.
Maisha mazuri sio pesa. Maisha mazuri ni upendo, Sai. Maisha mazuri ni upendo rafiki yangu.
Sasa nini mbaya mume wako akafanya?
Mume wangu ndio pesa zipo. Kila kitu nakipata hapa ndani, lakini kipo kitu ambacho kilichonitoa kwetu ambacho sipati. Upo shoga yangu?
Kitu gani hiyo?
Ha?
Nipo.
Mume wangu hajiwezi.
Hajiwezi kivipi?
Mume wangu ni msoga. Unasikia msoga? Akiingia ndani, kasi anatoka asubuhi, anarudi usiku saa 3, akitoka akirudi saa 3 ni kulala. Ha? Ni kulala tu kama gunia.
Rafiki yangu, pesa uko nayo, kila kitu iko.
Sina furaha, sina amani.
Furaha unakoseaje jameni?
Nikuulize, wewe pale nyumbani sina shemeji?
Ninayo
Katika masuala ya ndoa hakuridhishi?
kabisa.
Sasa
Hiyo ndio shida yako, na uko na pesa, kila kitu uko nayo.
ndio shida. Kila kitu kipo.
Sasa rafiki yangu, mbona uteseke? Mume wako anafika, anaenda kazi, akushughulikii. Hivyo ndivyo namaanisha? Hiyo sio shida, hiyo sio shida rafiki yangu, sio shida kubwa.
Ni shida Sai, ni shida, ni shida.
Ni shida Sai. Wewe huoni kama ni shida?
Sioni hiyo ikiwa shida kubwa rafiki yangu, naona uko na pesa, unaweza fanya kila kitu unachotaka. Ni nini hapo shida?
Ni kipi naweza fanya?
Unaweza shughulika hapo, unaenda unatafuta tu mtu anakuridhisha shida zako zote. Kama mume wako
Sai, Sai, Sai. Huyu ni mme wangu jamani, huyu ni mme wangu.
ni mume wako, yes, rafiki yangu nakubali.
Ni mme wangu. Ni mme wangu wa ndoa Sai. Siwezi nikamsaliti. Unaona? Hebu fikiria. Nitaanzaje kwenda kulala mwanaume mwingine?
Sikatai rafiki yangu. Eh? Mume wako anakupea kila kitu, pesa ziko, kila kitu iko, maisha mema. Rafiki, ni nini shida rafiki yangu? Mbona usiangalia mwanaume mwingine akakuja akakuridhisha hizo shida zako?
Mwanamume mwingine wa nini Sai jamani? Mwanaume mwingine. Huyu ni mume wangu wa ndoa. Siwezi nikamsaliti na isitoshe kutoka nioe. Mimi sijawahi kutoka nje ya ndoa. Na anahisi kama ana mpango wa kando, anahisi kabisa kama ananichiti.
Ni sawa. Na ulipomuuliza alisema vipi?
Unaona?
Ah, pole rafiki yangu, usilie, nini shida? Alisema vipi?
Kila siku ninavyomuuliza ananiambia sasa jamani.
Alisema vipi rafiki yangu? Acha kulia.
Kila siku ninavyomuuliza ananiambia jamani, ni kazi, ni kazi na ubize na kazi, nimechoka ya maisha.
Oi, pole pole pole. Sasa hiyo sio shida rafiki yangu, nitakushughulikia. Halafu nikuulize, nitakushughulikia hapo, halafu wewe unacheza tu kivyako, mume wako asije akajua haya. Nakupea tu namba ingine ya kakaangu anakushughulikia hiyo maneno, na wewe tu unatulia tu. Hiyo ndio shida tu nakuumiza. Vitu zingine zote uko nazo. Hiyo ndio shida tu. Mwenzangu, funguka macho. Bwanako huenda ako kazi, pia yako na vitu yako.
Lakini naogopa kumsaliti mume wangu jamani, naogopa kumsaliti mume wangu sana.
Ni vipi wewe ukae hapo unaumia? Hata Mungu anaona hizi shida zote jamani. Hata Mungu anaona. Hizo ni shida pia wewe unaweza fanya nini? Unaweza jishughulikia jamani. Ni nini shida? Funguka macho. Nakushauri mwenzangu, rafiki yangu na kakaangu niko na namba yake, nitakupea, tumpigie akuja kumalizia hizo shida ulizo nazo.
Sawa, sasa anaweza show kabisa.
Kabisa kabisa, huyo ni ule atawezana kabisa.
Basi mwambie hata kama ni pesa tunaweza mlipa.
Pesa uko nayo, kila kitu mwenzangu huyu. Sasa ni nini shida? Wewe fanya hivi, acha tumpigie huyo kaka aje akumalizie hiyo shida, lakini uchunge bwanako asije akajua haya.
Si unajua mimi na wewe siri tena. Eh?
Nataka sasa tuweke hiyo kama siri. Bwanako akajua haya, mimi kuisha na wewe kuisha.
Mimi na wewe kifunje ni nini rafiki yangu? Sasa tumetoka mbali. Tukampigia basi.
Acha nikupe namba yake umpigie, anakuja kumalizia hiyo shida haraka haraka, usiwe na shida. Unaweza toka kidogo? Kuna mahali kwa ile kazi unafanyaga, nataka ufanyie rafiki yangu hiyo kazi, anakuhitaji sahi sahi. Fanya hivi, panda nduthi ukuje nayo, ukifika hapo kwa chief nipigie simu kuchukua hapo na kukujia. Haya sawa, ukifika hapo wewe nipigie, nakuja hapo. Ya, sawa rafiki yangu, nakuja. Usiwe na wasiwasi.
Anakaaje?
Acha nikwambie, pia hata usikuwe na shida ati kujua anakaa aje. Ni mtu mzuri, yani hiyo shida atakumalizia kabisa, hutailalamika tena. Yaani ukijuana na yeye hivi, kisha mambo iko sawa, usikuwe na shida.
Sawa.
Mimi ni rafiki yangu, naweza kushughulikia vizuri mpaka mambo yako ikuwe shwari. Usikuwe na shida, nafika tu.
Sawa.
Subirie tu, hutawailia tena hizo shida. Lakini ujue kitu moja, hiyo tumeweka ni agano, bwanako si wewe. Sawa
He, rafiki yangu jamani, sasa unajua mimi mwenyewe moyo wangu mwenyewe kufuri jamani. Nikifasi ndio hivyo mwenzie. Eh?
sawa, nakuelewa rafiki yangu.
Changu chako changu changu.
Yangu.
Yeah.
Sai jamani.
Mwanaume mwenyewe ndio huyu.
Mwanaume mwenyewe ndio huyu.
Si ndio rafiki yangu, ni nini shida?
Makubwa. Sasa huyu ni mwanaume.
Ndio huyu.
Mtoto mwanaume.
Acha nikwambie rafiki yangu, huyu ni mwanaume asuli.
Sasa yeye anaweza nini?
Huyu ni fundi. Nakwambia rafiki yangu, huyu ni fundi.
Hapo kuna pesa, kinywaji. Pesa ni vizuri kwa
Rafiki yangu, hapo mambo iko sawa.
Makubwa. Sasa huyu ndio mwanaume sasa.
Usikuwe na wasiwasi. Hapa tunakuja.
Hai bwana, fanya kazi iliyokuleta. Sasa wewe ni fundi.
ndio.
Sasa mbona unashika pesa?
Usijali dada. Acha niachie mimi itafanyika.
Unaweza?
Naweza. Mdada ni mrembo.
Aka.
Ni nini wewe rafiki yangu? Tulia upashe moto jamani.
Sasa unajua mimi mtu wangu bwana.
Unaogopa, labda unaogopa juu niko hapa. Acha mimi niondoke.
Sijui sasa. Sasa niambie. Kama maneno unaweza wezaje na ukiwa mfupi hivyo?
Usijali. Mimi nitaifanya.
Kweli?
Eh.
Tamani tu hiyo kazi uishughulikie vizuri tu. Niambie unaitwa nani?
Nitaje.
Sawa, karibu. Sasa ni rafiki yangu. Kama utaweza, uko tayari usiogope.
Mimi nitulie.
Naitwa Rehema.
Chumba iko vizuri.
Hapa ni kwangu.
Na tuko na pesa hivi.
Kuna pesa.
Eh.
Ila shida ni hiyo kazi tu, mume wangu arudi.
Sawa. Usijali, tafanya tu kazi.
Niambie. Aisee, na wewe ni kafupi.
Na wewe ni mrembo.
Kweli. Asante my dear.
Eh.
Asante. Nimefurahi kuona kama utakuwa fundi nitafurahia.
Pia mimi nimefurahia.
Unafanya kazi?
Eh.
Unafanya kazi gani?
Ya magari.
Wewe ni fundi?
Na mimi ni fundi.
Fundi garage?
Yeah.
Fundi magari?
Fundi wa magari.
Nahisi basi utakuwa fundi kwangu.
Kuna beseni nimeleta jana. Ile beseni nimeleta jana, kuna mtu nimekuja naye nakuja kumchukua huko nje. Nipatie hiyo beseni alafu nipatie. Alafu leo nimekuja kukushughulikia. Sasa nimekuwa nimekuahidi nakuja mapema leo. Nipatie hiyo beseni ilikuwa nipatie.
Basheni.
Nipatie wapi?
Niliweka manguo, labda nimalize. Before nimalize.
Ya, hiyo beseni haikukuwa yangu. Toa hizo manguo uweke kando.
Sikufahamu mume wangu, samahani jamani, niliweka manguo nilikuwa nafua hapo nje. Nilikuwa nimeshaandia nguo hapo.
Sijui tutafanya hizo manguo kama unaweza toa. Ah, beseni si ndio hii mke wangu?